Petro akafahamu kusudi la Yesu. Ina maana kwa ujamaa, kumbe 100 kwa 100 duniani. Kwa nini usipokee 100 kwa 100 duniani? Ina maana wewe sio mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Na ndio maana wengi tunabaki na mafundisho tu ya uongo, yaani ya utapeli. Toa utabarikiwa, usipotoa barikiwa. Nani kakudanganya? Nisipotoa sibarikiwi. Maandiko anasema itweni miili yenu kuwa nini?
Dhabihu.
Na ndio sadaka nini? Alafu akamaliza ndio ibada nini? Inayompendeza Mungu. Yaani anakuambia ndio ibada inayompendeza nini? Mungu. Sasa swali, utampa nini ambacho hana Mungu? Leta kipya ili Mungu akusifie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Petro aliposikia 100 kwa 100 duniani, na maana 100 kwa 100 duniani, nitakuwa na nyumba nzuri, nitakuwa na pesa, nitakuwa na gari, sitakuwa na magonjwa, nitakuwa na ndege, nitakuwa na nanizi meli, nitakuwa yani kila kitu. Ndio maana ya 100 kwa 100 wapi? Duniani. Swali, umefelia wapi?
Wapi?
Halo? Halo?
Yes.
Halo?
Yes.
Swali yangu ni umefilia wapi? Rito, umefilia wapi kutokuwa na gari mama? Na mimi nijiulize mchungaji, na mimi nimefilia wapi kutokuwa na gari? Ila mimi nimetangaza.